Waheshimiwa wabunge, pia yametokea malalamiko kadhaa hapa ya wabunge kuhusu mavazi. Kanuni yetu ya 170 inaeleza mavazi ya waheshimiwa wabunge, wanawake kwa wanaume. Sasa tukaisome ile kanuni ili unapokuja huku bungeni uwe umejiridhisha kwamba zile kanuni umezitendea haki. Pungufu ya hapo, maaskari kule magetini wameelekezwa rasmi. Hapa ndio nawapa maelekezo. Mtu ambaye wanaona hajavaa sawa sawa arudie huko huko getini kabla hajaingia huko bungeni. Wamrudishie huko huko nje kabla hajaingia hapa bungeni, kwa sababu na wao kanuni wanazifahamu, wazishike huko magetini. Sasa nitoe ufafanuzi kidogo, kwa sababu wakati mwingine akirudishwa huyu mwingine akaruhusiwa, inaonekana mbona huyu kapita, mbona huyu karuhusiwa. Kanuni zetu ziko wazi, kila mtu ajipime, hamna mtoto mdogo humu ndani, sote ni waheshimiwa, wote ni watu wazima. Jipime, vazi unalovaa linataka heshima kwa mujibu wa kanuni zetu. Ukivaa nguo fupi ambayo ina mpasuo, bila shaka hautakuwa sawa na aliyevaa nguo fupi ambayo haina mpasuo, hamwezi kulingana. Na pia kwa upande wa wanaume, maana hapa huwa wanazungumzia sana wanawake, lakini wanaume siku hizi wanavaa suti zinang'aa, kanuni zinakataza. Mnavaa suti zina nakshi huku wapi, kanuni zinakataza. Kwa hiyo ni pande zote mbili. Suti za mng'ao mmeambiwa rangi yenu iwe imefifia. Kwa hiyo kasomeni vizuri ile kanuni waheshimiwa. Vivyo mavazi ya heshima nyinyi mtapima ni maeneo gani, kwa sababu kanuni zetu ziko wazi na tungekuwa na muda ningewasomea. Kanuni ya upande wa mwanamke hautakiwi kuonesha maungo yale ambayo kwa utamaduni wetu huwa hayaoneshwi. Kwa hiyo ukishakuwa na mpasuo ambao unaonyesha mapaja, hapa kwetu kiutamaduni wetu haupaswi kuonesha, sio? Kama hupaswi basi ndio hivyo, ndio utamaduni wetu. Mpaka tutakapofikia mahali pa kubadili hizo kanuni ambazo ni za kwetu, tunaweza kufika mahali tukasema kwa kweli kila mtu avae apendavyo humu ndani. Pia tunaweza kufikia hapo kwa sababu ni kanuni zetu. Lakini kwa sasa kwa kanuni zetu zilizopo tuzingatie hizo, na waheshimiwa wabunge, naamini hayo yote tunaweza kuyafanya.